Kwa masikitiko makubwa, takwimu inaonyesha vijana wa Kiislamu ni waaminifu kuliko vijana wa Kikristo. Hilo ni wazi. Hata mimi kwenye project yangu ya shamba nafanya na vijana wa Kiislamu, Wakristo walinishinda. Mimi ni mchungaji. Kwa nini? Waislamu wamefundisha watoto wao maadili na wamewaambia kuiba ni laana na wameamini ni laana. Ninyi Wakristo mnapiga tai na perfume na kuingia saluni na kutoka. Mkiajiriwa mahali mnaiba immediately. Mnaachia mtu mwekezaji na madeni ya kulipa benki. Ni aibu ya kanisa. Shame. Ni aibu. Vijana wa Kikristo werevu wanataka hela za chap chap za hapo hapo. Zinapatikana wapi hela za chap chap? Wanaosimama madhabahuni matapeli, wanaokaa kule kwenye viti matapeli. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Sasa tumefika milioni 60. Kama kwa ajira hii ndogo ambayo unaweza ukaipata kwa kubahatisha, alafu ukaenda ukaiba. Hivi
Hasa Wakatoliki, wapendeni mapadri wenu. Fikiri hata mtu haowi, mtu amekataa hata familia ili awahudumie wengine. Nadhiri zao wameweka masista na mapadri. Kwa hiyo jamani, mimi ninawaheshimu sana Wakatoliki, ninaheshimu mapadri wa Roman Catholic. Na utalijua kanisa hili na kuliheshimu tutakavyoendelea na safari huko mbele. Utaona kazi waliofanya Wakatoliki duniani ni kazi ya heshima. Mimi ukiniuliza kanisa la mission nitakwambia ni Katoliki. Ukiniuliza makanisa mengine nitakwambia ni madalali. Wanauza vitu. Lakini Roman Catholic they are strong sana. Na haya madhehebu mengine ambayo ni ya kihistoria kama wanayofuata Waluteri, Waanglikana, Wamoravian, Presbyterian, sijui kitu gani. Yaani wale ambao ni historical churches wanajitahidi kufanya missions. Lakini wengine ni madalali, njoo tukuzie hiki, njoo chukua mume wako. Kuna mwingine aliamkaga na upako wa kisulisuli. Upako wa kisulisuli unakusukumia wanaume handsome. Wadada wakajaa hivi kanisani. Upepo wa kisulisuli.
Alete wanaume.
Upepo wa kisulisuli na wenyewe ukaja.
Ni tangazo la muhimu kweli. Semina yetu ilikuwa ni ya wiki mbili. Ilikuwa ni semina ya wiki mbili, lakini leo niliitwa ofisi ya msaidizi wa askofu na tulikuwa na kikao na msaidizi wa askofu na mkuu wa jimbo la Kaskazini Mchungaji Mangomola, na nimepewa barua ya likizo ya siku 60. Kwa hiyo ninatumia fursa hii kuaga. Kesho asubuhi atahubiri mchungaji Ana na ataendelea kuwa mchungaji wenu. Mimi ninaenda likizo ya siku 60 na baadaye nikirudi nategemea kwa mujibu wa barua nitarudi tarehe 17 ya mwezi wa 3 na sitakuja hapa, taripoti ofisi, barua inanielekeza kuripoti huko makao makuu ya diocese. Kwa hiyo mimi ni mchungaji wa Lutheran ninayeheshimu kiapo changu cha kichungaji na kuishi katika kiapo changu cha kichungaji na maadili pia ya kichungaji kwa neema ya Mungu. Kwa sababu hiyo imenilazimu kutii na kwenda kwenye hiyo likizo ya siku 60 na baadaye kuripoti kwenye ofisi ya askofu kama nilivyoelekezwa na ofisi ya askofu. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Jehova, uwalinde hawa. Mungu wa rehema, uwalinde hawa. Nimewahudumia usiku na mchana baba yangu. Nimejitoa kwa ajili yao. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba,